Mstari wa 7. Aliweza kuja duniani ama aliweza kuumbwa? Msomaji.
Inasema
Aha.
2:7 kitabu cha Mwanzo
Ndiyo.
inasema hivi: na Yawe Elohimu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Aha. Aha, Yawe akaweza kuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hivyo mwanadamu alikuja duniani kwa maana ama kwa jinsi ya vumbi. Endelea.
Inasema akampulizia puani pumzi ya uhai,
Ehe. Ehe, akampulizia pumzi ya uhai puani.
mtu akawa nafsi hai.
Kwa hivyo mtu yule aliunganishwa na pumzi ya Elohim na pia akaunganishwa na kitu ambacho kinaitwa vumbi, ama maandiko yameitaja 2:7 mavumbi ya ardhi. Kwa hivyo mavumbi ya ardhi ukiongeza pumzi ya Elohim, mtu yule anakuwa mtu ambaye yuko uhai. Shalom.
No.
Naomba kwamba tukaweza kusomewa katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 7 tusikie mwisho wa mtu ni nini.
Kitabu cha Mhubiri inasema hivi, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
12:7. Ehe. Ndiyo. Na mavumbi. Kwa hivyo mtu kwa maana aliumbwa kwa mavumbi, akapuliziwa pumzi ya Yawe, akakuwa mtu ambaye akakuwa nafsi hai. Hivyo akisha kufa anarudi kuwa mavumbini. Endelea.
na roho kumrudia Elohimu aliyeitoa.
Na roho ambayo ni the spirit inaweza kumrudia Yawe ambaye aliweza kuitoa. Katika maandiko, katika kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 26 tunasikia kwamba mwili bila roho ama the body without spirit is dead. Tusomee tusikie mwalimu.
Inasema hivi 2:26 kitabu cha Yakobo, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Kwa hivyo mwili bila roho umekufa. Ni wengi ambao wanaweza kuamini ama wanaamini siku hizi ambazo tuko kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, na wengine wanaamini ambao wametenda mambo maovu akifa wanaenda ahera. Leo nataka tukaweza kujua watu ambao ama mtu akifa anabaki wapi ama anaenda wapi. Nipe kitabu cha Ayubu 27 mstari wa 3.
Kitabu cha Ayubu
27 mstari wa 3 tusikie inasema nini?
inasema, kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu,
Ehe. Kwa kuwa uhai wangu ungali ndani yangu.
na roho ya Elohimu i katika pua yangu.
Kwa hivyo roho ya Elohimu ikiwa katika puani ya mtu, huyo mtu anakuwa nafsi hai. Kwa hivyo mtu ni combination ya vitu viwili, mavumbi ya ardhi na pumzi ya Yawe. Bila pumzi ya Yawe huwezi kuwa nafsi hai ambayo inaitwa na kizungu the soul. Kwa hivyo hizi vitu viwili ni vitu ambavyo vinaunganisha mtu ili akaweza kuwa hai, na tumeweza kusikia vumbi ama mtu aliweza kuumbwa kutumia vumbi na pumzi ya Yawe, na akisha kufa anarudi kuwa mavumbini. Nipe kitabu cha Ezekieli 18 20.
Kitabu cha Ezekieli
28 20. 18 18 20.
18:20.
Eh?
Kitabu cha Ezekieli inasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Eh? The soul that sinneth shall die. Kwa hivyo roho ama the soul inaweza kukufa, kwa maana roho ambayo haiwezi kufa ni Yawe peke yake. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 6,
Kitabu cha Timotheo,
wa kwanza 6:15 tusikie. Yawe peke yake ndiye ambaye roho hawezi kukufa.
Timotheo wa kwanza 6:10 inasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
16. Ehe. Kwa hivyo Yawe peke yake ndiye hajapatikana na mauti.
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona, wala hakuna awezaye kumwona.
Ehe. Ndiyo.
Heshima na uweza una yeye hata milele.
Kwa hivyo Swala la leo ni kujua ama tunaweza kujiuliza, are the dead really dead? Ama watu wanaamini kwamba mtu akifa wengine wanaishi pamoja na sisi, wengine wanaamini, wengine ndugu zetu ambao wamekufa wako makaburini, wengine wanaamini ambao walitenda maovu wako ahera. Nipe kitabu cha Yohana 5:28 mstari hadi 29.
Kitabu cha Injili ya Yohana 5
28 hadi 29 tusikie.
inasema hivi, mstari wake wa 28, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambao watu wote waliomo makaburini,
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Kwa hivyo mtu akifa anaenda wapi? Tuendelee.
ambao watu waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. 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 Kwa hivyo maandiko yanatuambia tusistaajabike kwa waliokufa, maana siku inakuja walio makaburini. Hivyo wale ambao wanakufa ama ukisha tokwa na pumzi ya Yawe ambayo ndiyo inaweza kukupa uhai, unabaki makaburini. Maandiko yanateremka yanasema kwamba walio nao watatoka makaburini, waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Hapa kuna kifo mara mbili. Kifo cha kwanza ni kifo ambacho tunakufa wakati huu ambao tunaishi, nyakati hizi kabla ya Masihi kuja mara ya pili. Na kifo cha pili ni hiki ambacho wale waliotenda mabaya watafufuka tena ili waweze kuhukumiwa alafu tena wafe. Maana maandiko yamesema walio makaburini watatoka na walio tena mambo mema watafufuka ili waingie uzimani, na hao hawatakufa tena, kulingana na kitabu cha Luka 20 mstari wa 35 na 36.
Kitabu 20:35 kitabu cha Luka inasema, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule.
Ehe. Ehe. Anipe Ufunuo wa Yohana 21:4.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana,
21 mstari wa 4.
Ufunuo 21 mstari wa 4 inasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio.
Ehe. Ehe. Ndio. Nilikuwa nataka hapo pa mauti haitakuwako tena. Hao ambao hawatapatwa na mauti tena ni hao ambao waliofanya mambo mema, ambao watafufuka kwa ajili ya uzima. Nipe kitabu cha Matendo ya Mitume 2:29 hadi 20 hadi 34, ama unipe 29 kwanza.
Matendo ya Mitume inasema, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu.
2:29. Ehe. Ehe. Hey. Haya ni maneno ya Mfalme Daudi.
Imesema mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Kwa hivyo Daudi hata kama alitenda mambo mazuri, alikuwa karibu na Yawe, hata baada ya kukufa hakuenda mbinguni kama watu wanavyoamini kwamba ati mtu mzuri anaenda mbinguni na mtu mbaya anaenda kuchomeka. Hiyo ni kinyume na maandiko ama tunavyoamini. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tumesikia Daudi hata baada ya kufa kaburi lake liko hapa duniani. Nipe 34 hapo.
Inasema maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Yawe alimwambia, keti upande wa mkono wangu wa kuume, hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Kwa hivyo Daudi hata baada ya kukufa hakupaa mbinguni kama watu wanavyoamini ati mtu akikufa anaenda kukaa mbinguni, wala Yawe anamwambia keti upande wa mkono wangu wa kuume. Mwandishi wa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume alinukuu katika kitabu cha Zaburi 110 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Zaburi 110
Maana mwandishi wa Zaburi ni Daudi mwenyewe.
Nasema neno la Yawe kwa Elohimu wangu, uketi mkono wangu wa kuume,
Ehe. Ehe. Ndiyo. Kwa hivyo Yawe alimwambia uketi katika mkono wangu wa kuume.
hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Aha. Kwa hivyo tumesikia hata Daudi pia yeye hakuenda mbinguni kama wengine wanavyoamini. Nipe Ayubu 17:13.
Kitabu ni cha Ayubu 17 inasema hivi, mstari wake ni wa 13, nikitazamia kuzimu kuwa nyumba yangu.
Ehe. 13. Ndiyo. Ehe. Kwa hivyo Ayubu anasema anatazamia kuzimu. Kuzimu ni wapi? Ni huko kaburini, mahala ambapo mtu anawekwa akisha fariki. Endelea na andiko.
Inasema nikitandika malazi yangu gizani.
Ehe. Anasema anatandika malazi yake katika gizani, huko ambako anasema ni kuzimu. Kwa hivyo sisi ni akina nani? Ayubu aliweza kujaribiwa na akaweza kumshinda yule mwovu. Sisi na sisi wengine tunasema ati tukikufa tunaenda mbinguni. Ayubu mwenyewe anasema anatazamia kuwa nyumba yake iko huko kuzimu na analaza kitanda chake huko gizani. Kweli waliokufa wanajua chochote? Nipe kitabu cha Mhubiri pale 9 mstari wa 5.
Inasema hivi 9:5 kitabu cha Mhubiri, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Ehe. Teremka na andiko. Ehe. Walio hai wanajua kwamba watakufa, na sisi tuko uhai tunajua kwamba tutakufa. Tukisikia maneno ya kifo hatufai kushtuka, maana hii ni jambo ambalo limeweza kufichwa kwa siri, na wengine wakisikia mambo haya huwa wanakata tamaa. Tuendelee na andiko tusikie.
Inasema lakini wafu hawajui neno lolote.
Ehe. Na wafu. Kwa hivyo Mhubiri 9 mstari wa 5 inatuambia kwamba walio hai wanajua watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa kabisa. Mtu akifa hawezi kurudi duniani ati anatesa watu wa ukoo wao. Kinyume na mambo mengi ambao watu wanaamini ati mtu akikufa atarudi, sijui akuwe anakuja kutuhangaisha kwa ndoto. Kwa hivyo maandiko yanatuambia aliyekufa hana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Hakuna kitu chake ambacho kinabakia duniani. Nipe Ayubu 14:12 tusikie.
Kitabu cha Ayubu
14:12.
inasema hivi, inasema na vivyo mwanadamu hulala chini asiinuke, hata wakati wa mbingu kutokuwako tena hawataamka.
Ehe. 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 Mhm. Mhm. Kwa hivyo mtu akisha fariki, kwa maana tutasoma tusikie, kifo ni usingizi, ama ukifa ni kama umelala. Hivyo mwanadamu anavyolala asiinuke tena, hata mbingu zitakapoweza kufunuliwa. Hivyo ndivyo maandiko yanatuagiza kwamba tuweze kuamini kwamba hakuna watu ambao wanaenda sijui mbinguni, sijui wanaenda kuchomeka. Mtu akishakufa anabaki humu duniani, kwa maana tulisoma na tukasikia mwanzo wa mwanadamu ni mavumbi ya ardhi na mwisho wake ni mavumbini. Turudi pale katika kitabu cha Mhubiri 9
Kitabu cha Mhubiri
9, tuanze 6 tuteremke.
9:6 inasema mapenzi yao
Ehe. Kwa hivyo kama mtu alikuwa amekupenda, anaenda na mapenzi yake, machukio yao, wanaokusudia.
na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Ehe. Kwa hivyo kama mtu alikuwa amekupenda, alikuwa amekuchukia, alikuwa na husuda mambo mazuri kwako, yote anaenda nayo, maana hakuna kitu ambacho kinachosalia ambacho ataweza kuunganishwa nacho chini ya jua. Mstari wa 7.
Nasema wewe nenda zako ule chakula chako kwa furaha,
Ehe. Huyu ni yule ambaye yuko uhai. Hapa tunaagizwa tuende zetu tukule chakula kwa furaha,
unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Elohimu amekwisha kuzikubali kazi zako.
ndiyo. Kwa hivyo kile ambacho tutakachokitenda wakati huu tuko uhai, kwa maana tumesikia wale ambao wako uhai wanajua kwamba watakufa. Tunaagizwa kwamba tukule chakula chetu kwa furaha, Tuweze kuwa na moyo ambao umechangamka, kwa maana Yawe ameweza kukubali kazi zetu. Mstari wa 8.
Inasema, mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose marhamu.
Ndiyo. Mstari wa 9.
Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua.
Ndiyo. Mstari wa 10.
Inasema siku zote za ubatili wako, maana huo ni sehemu yako ya maisha. Inasema na katika taabu zako ulizotaabika chini ya jua.
Mstari wa 10.
Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Ndiyo. Kwa hivyo maandiko yanatuagiza sisi tulio hai wakati huu, kile ambacho tutakachoona cha kufanya na mikono yetu tuweze kukifanya kwa nguvu zetu, kwa kuwa hakuna kazi, hakuna mawazo, tumesikia mapenzi hakuna huko. Ili kwa maana walio na hekima wala maarifa, hakuna huko ambako tunakoenda. Hakuna hekima, hakuna maarifa, hakuna kitu ambacho tutakachobeba katika ulimwengu huu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 146 verse 4.
Kitabu cha Zaburi 146 aya yake ni ya 4. Nasema pumzi yake hutoka, huurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea.
Kwa hivyo pumzi ya mtu inamtoka, mawazo yake yanamuondoka anapoondokwa na pumzi ya Yawe. Kwa hivyo watu wengi wamesema, ambao tunaishi na wao wanasema kwamba wanaongea na waliokufa. Kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 6 tumesoma tukasikia hakuna mapenzi, hakuna mafikira huko. Kwa hivyo hao ambao wanaosema wanaongea na waliokufa, sijui wanafuata maandiko gani ambacho ni kinyume na maandiko ambayo yanahubiriwa siku hizi. Mstari wa 6 imesema mapenzi yao na machukio yao na usuda yao umepotea yote pamoja, na wala hawana sehemu tena katika jua, katika jambo lolote lifanyalo chini ya jua. Nipe Zaburi 6 mstari wa 5.
Kitabu cha Zaburi 6 inasema hivi, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru?
Mstari wa 5. Kwa hivyo tumesikia katika kitabu cha Mhubiri kila kitu ambacho tunachofanya katika uhai huu tukitende kwa nguvu zetu zote, kwa maana huko kuzimu hakuna mtu ambaye ataweza kukushukuru. Kwa hivyo ukiona utaweza kufanya kitu mzuri ambacho utaweza kushukuriwa nacho, wewe kifanye wakati huu ambao uko uhai, kwa maana tunajua sisi ambao tuko uhai, siku inakuja na tutaweza kukufa. Tupe kitabu cha Yohana 11 tusikie kwamba kufa ni kama mtu amelala. 11, 11 hadi 14.
Inasema Yohana Injili 11 inasema aliyesema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
11 hadi 14. Kwa hivyo wanafunzi wake ambao waliokuwa wanamfuata Masihi aliwaambia kwamba Lazaro amefanya nini?
Amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha.
Amelala. Endelea.
Basi wale wanafunzi wakamwambia, ikiwa amelala atapona. Lakini Yeshua alikuwa amenena habari ya mauti yake.
Wanafunzi wake hawakuwa wanaelewa wakati alisema kwamba amelala, Yeshua anamaanisha amekufa, lakini anaendelea na kuwaambia kwamba wanafaa waelewe kwamba kulala ni kama mauti. Endelea na andiko.
Nao walidhania ya kuwa amenena habari ya kulala usingizi.
Walidhani kuwa Lazaro, Yeshua amesema kwamba amelala usingizi. Wanaoamini kwamba ati mtu akikufa, si Lazaro alikuwa amekufa na akakaa kaburini. Hao wanaoamini kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, Lazaro aliweza kufufuka tena aje? Aliweza kutokea kaburini aje kama alikuwa ameshaenda mbinguni? Kwa hivyo tunafaa kujua kwamba mtu akisha kufa Anakaa kaburini na ni usingizi ambao amelala, na ataweza kuamka siku ile atakapoisikia tarumbeta. Nipe Ayubu 14:12. Tulikuwa tumesoma lakini rudia.
Kitabu ni cha Ayubu
14:12.
14:12 inasema, na vivyo hivyo wanadamu hulala chini,
Mwanadamu huwa analala asiinuke tena,
asiinuke, hata wakati wa mbingu kutokuwako tena, hataamka.
Kwa hivyo mtu akiwa amekufa ni kulala amelala. Nipe kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22:12.
Anasema, tazama naja upesi,
Yeshua anasema anakuja kwa upesi,
na ujira wangu u pamoja nami,
ujira wake uko mkononi mwake,
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Ndiyo. Kwa hivyo matendo ambayo tunayoyafanya wakati huu ambayo tuko uhai, Yeshua anasema kwamba anakuja kwa upesi ili akaweza kutulipa. Hao ni watu ambao waliweza kufanya mambo mema wakiwa humu duniani. Yeshua anasema kwamba anaja upesi ili akaweza kumlipa kila mtu kulingana na tendo lake. Kama ulitenda mabaya, utalipwa kwa kuhukumiwa na utaweza kutupwa katika moto wa ufiriti. Na wengine ambao waliotenda mambo mazuri, na naomba kwamba tukaweza kujihesabu katika kundi hilo, wataweza kulipwa kwa uhai wa milele. Wathesalonike ni wa kwanza, Wathesalonike ni wa kwanza 4:16, tusikie.
Inasema 4:16 Wathesalonike wa kwanza, kwa sababu Yeshua mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Kwa sababu gani? Yeshua mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko,
pamoja na mwaliko, sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Elohimu, na waliokufa katika Masihi watafufuliwa kwanza.
Ndiyo. Kwa hivyo waliokufa katika Masihi, na naomba kwamba tufe katika Masihi nyakati hizi za mwisho, ambao tunaomba kwamba tuweze kuwa katika kundi hilo ambalo litafufuka kwanza. Tulisema kwamba kuna kifo mara mbili, na kama hutaki kufa mara mbili, ni heri ukufe ama uzaliwe mara mbili. Kama hutaki kukufa mara mbili, uzaliwe mara mbili. Kama unataka kukufa moja, hapana. Kama unataka kukufa mara mbili, uzaliwe mara moja. Na kama unataka kukufa mara mbili, kama unataka kukufa mara mbili, uzaliwe mara moja. Kama unataka kukufa mara moja, uzaliwe mara mbili.
Haleluya.
Kuzaliwa kwa kwanza ni kuzaliwa physically na mama zetu. Kuzaliwa kwa pili ni uzaliwe na roho na maji, ubatizwe ili usiweze kukufa kifo cha pili. Kwa maana maandiko yanasema Yeshua atakuja na baragumu, na waliokufa katika Masihi wataweza kufufuka. Hao ndio watakaofufuka wa kwanza, hao ndio hawatakao kufa mara ya pili. Kwa hivyo kukufa katika Masihi ni kuzaliwa mara ya pili, na huko ndiko kubatizwa. Endelea na andiko.
Nasema kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Yeshua hewani.
Kunao hawataonja kifo. Hii ni siri ambayo nataka kuwafichulia. Kuna wenye wanasema kuwa no mũhaka tũgakua, lakini kuna wengine ambao hawataweza kuonja kifo. Hawa ndio ambao watakaokuwa uhai wakati ule Yeshua ataweza kurudi. Mstari unaendelea unasemaje?
Inasema ili tumlaki Yeshua hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Yeshua milele.
Kwa hivyo wale ambao wataweza kufufuliwa wa kwanza wataweza kumlaki Yeshua na waishi pamoja na yeye milele. Mstari wa 17 unasema kisha sisi tulio hai tutasalia, tutakunywa, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawinguni ili tumlaki Yeshua hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Yawe milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo, nami nawafariji kwa maneno hayo, na nikiendelea kuwaambia kwamba tujitahidi ili tuweze kufa katika Masihi, na huko ni kubatizwa. Tumesikia kwamba ukibatizwa ama ukizaliwa mara ya pili unakufa mara moja. Ukizaliwa mara moja unakufa mara mbili. Nipe kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15
51.
inasema hivi, mstari wake ni wa 51. Angalieni, nawaambia ninyi siri,
Angalieni. Hii ni siri ambayo nimewaambia na waibia.
hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
Hatutalala sote, Ndiyo.
Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Parapanda italia, nasi Kwa hivyo wale ambao hawatapatwa na mauti wakati huo Yeshua ataweza kurudi, wataweza kubadilika. Vile ambavyo unafumba jicho na unafumbua, hivyo ndivyo watu wale wataweza kubadilishwa miili yao na waweze kumlaki ama waweze kunyakuliwa pamoja na waweze kuweza kumlaki Masihi. Nipe mstari wa 53.
Nasema maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika,
Huu mwili ambao unaweza kuharibika, ambao utaweza kufufuliwa wakati huo, na wenye ambao wataweza kuwa hawajaonja kifo wakati huo, huu mwili ambao unaweza kuharibika utavalishwa ule ambao hautaharibika na ule ambao hautaweza kukufa. Nipe ateremka na andiko.
na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwapo lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo ukishavalishwa mwili ambao hutaharibika, utaweza kuwa umeshinda mauti na hutaweza kufa tena. Nipe kitabu cha Luka 20 mstari wa 35.
Luka 20 mstari wake ni wa 35 inasema, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoei wala hawaolewi wala hawawezi kufa tena.
35. Ndiyo. Ndiyo. Wale ambao watafufuka ama wale ambao wanashinda kifo, tumesikia hawatakufa tena. Umesoma 36.
36 inasema wala hawawezi kufa tena kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Elohimu kwa vile walivyo wana wa ufufuo.
Kwa hivyo wale ambao hawatakufa tena watakuwa sawasawa na malaika, nao watakuwa ni wana wa Elohimu. Nipe Ufunuo wa Yohana 21 tena mstari wa 4.
Kitabu cha Ufunuo Yohana
21:4.
inasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao.
Sisi tulio tutakao kuwa tunafunuliwa ufufuo ule wa kwanza, maandiko yanasema tutafutwa machozi,
Inasema na wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu yatakuwapo tena, kwa kuwa mambo yote ya kwanza yamekwisha kupita.
mauti haitakuwako tena, maombolezo, Kwa hivyo ni swali, mbona upatwe na kilio, uhuzunike ukiwa uhai, tena ukisha kufa upatwe na the same thing? Heri uzaliwe mara ya pili ili usiweze kupatwa na mambo hayo yote. Na tumesikia kwamba ukishazaliwa mara ya pili utakufa mara moja. Hao ndio watakaofunuliwa ufufuo wa kwanza na Masihi, na hao ndio watakao yasherehekea maneno hayo. Hawatakufa tena, hakuna kilio, hakuna huzuni. Jitahidi kuingia katika kundi hilo. Shetani alidanganya mtu wa kwanza na neno hili la kifo. Nipe kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 4.
Inasema 3:4 kitabu cha Mwanzo, nyoka akamwambia mwanamke,
Ndio. This is the first lie that happened on earth. Yule joka wa zamani Ibilisi Shetani aliweza kumdanganya mwanamke akamwambia aje?
nyoka akamwambia mwanamke, hakika hakika hamtakufa.
Hakika. Kwa hivyo this is the first lie ambayo shetani aliweza kudanganya ulimwengu nao kwamba ati ukikula lile tunda hautakufa. Lakini Yahweh alipokuja tena akasema kwamba mavumbi yatarejea mavumbini, kwamba nipe kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12:9.
Kitabu cha Ufunuo Yohana 12 aya yake 900 inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani
Aha, ndiyo. Yule joka. Aha, ndiyo, ule ambaye aliweza kudanganya mwanamke.
aitwaye Ibilisi na Shetani.
Ehe. Kwa hivyo tunafaa tujiangalie pia sisi tusiweze kudanganywa kama vile mwanamke alidanganywa kwamba hatutakufa, ama wengine kama wanavyoamini kwamba mtu akikufa anakaa huko mbinguni. Wengine wanaamini kwamba mtu akikufa anaenda kuchomeka, lakini tumesikia mtu akikufa anabaki kaburini hata siku ya kuja kwa pili kwa Masihi Yeshua. Tutaendelea na somo hili Yeshua ama yawe akiweza kutupa wakati mwingine, lakini kwa wakati huu nataka nimkaribishe ama niweze kumkaribisha mchungaji ili akaweza kutuombea tuweze kumaliza kipindi hicho cha siku ya leo. Karibu.
Asante mhubiri wetu, tunashukuru kwa yale maneno ambayo tumepatiwa, ya kwamba heri wanaokufa katika Masihi Yeshua, kwa sababu matendo yao yanawafuata. Na pia tumeelezwa ukweli ya kwamba tunalala mavumbini, hakuna pahali ambapo ati ya kwamba ni mbinguni. Mhubiri wetu ametupatia neno kinagaubaga ya kwamba tunalala katika mavumbi, na Yohana 5 mstari huo wa 25 inasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Yawe, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Verse 28 inasema, msiyasikie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote walimo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hivyo Yeshua Masihi anasema wakati atakapokuja, kuna wale ambao watasikia sauti yake ambao wamelala katika makaburi. Kwa hivyo Baba wetu wabariki na watendee mema. Ni vyema kujua ukweli na pia ukweli huo ukaweze kukuweka huru. Ombi letu likaweze kujuana na Masihi Yeshua ambaye ndiye ufufuo wetu, ambaye ndiye alikufa kwa ajili yetu na akafufuka kwa ajili yetu. Kwa hivyo ukimwamini Yeshua Masihi pia ukafuate mausia yake, wewe hutapatana na mauti ambayo ndiyo kifo cha pili, kulingana na vile ambavyo tumeelezwa. Lakini Yesu akija, ambaye ndiye uzima wetu, basi utaendelea kuwa na uzima, kwa sababu wakati ulikuwa hai uliweza kumwamini, naye akaweza kuwa uzima wako, na Baba wetu awabariki. Kwa hayo machache na mengi tuseme Baba wabariki, awaonekanie na washindanie, mzidi kufahamu kweli huu wa maandishi, ukaweze kuwapa uzima na mwelekeo. Na pia tunawakaribisha sana katika makao haya. Hapa ni mahali ambapo umekaribishwa sana, tukuje tutafuta uzima na ufalme wa Yahweh tukiwa pamoja. Hebu na tuombe. Baba wa rehema, tunasema asante kwa sababu ya wema wako na pia fadhili zako. Pia tunashukuru kwa sababu ya mhubiri wetu ambaye ametuzungumzia ya kwamba kuna hali ya kufufuka. Ukombozi wetu Yahweh, wote ambao wamekuamini wakisalala mavumbini watasikia sauti yako. Tusaidie zote tukaweze kukuamini ili tukaweze kupata uzima huo wa milele. Asante kwa wasikilizaji wetu, tunawabarikisha, kawaonekanie na ukawashindanie kwa lolote lile walioko nalo. Wabariki manyumbani mwao, wabariki katika hali ya biashara zao, na zaidi ya yote ukawafunue masikio yao Ili wakaweze kuelewa na kujua ukweli, wakaachane Baba wetu Yawe na mambo ambayo si ya kweli, wakaweze kujua ukweli wako wa maandiko, wakaweze Baba wa rehema kukuamini, ili wakaweze kupata uzima. Tunawakaribisha katika wokovu wako, pia tunawakaribisha hata katika mahali hapa ambapo Baba wetu umetupa tukaweze kusujudia jina lako. Wabariki na waonekanie. Baba wetu pia kumbuka nchi yetu ya Kenya, ukaiweze kupatia amani Baba wetu na mwelekeo ulio bora. Wote ambao wanatuongoza tunaweka mkononi mwako, ukawajalie neema zako, na wote ambao wako na shida, hata wote ambao wako katika hali ya mambo magumu, ukaweze kuwasaidia na kuwaonekania katika jina la Yesu. Tuendelee hapo Baba, kuwa pamoja nasi, tubariki na utuonekanie katika jina la Yesu ukombozi wetu. Haleluya. Baba wabariki. Asante kwa wakati huo tumekuwa katika hali ya mahubiri. Shukrani na wadika mkarimu kwa maneno mazuri ambao umetupa. Baba yetu Yawe na pia akawabariki. Kwa hivyo nataka kuwakaribisha nyote ambao tumefika. Asante kwa wote ambao walifika mapema. Baba wetu wabariki sana, na sisi ambao tunafika, Baba wa amani kaweze kuwashindania, basi tukaweze kuwa na sabato njema. Baba wetu akaweze kutuongoza, Roho wa Baba wetu kaweze kuwa pamoja nasi. Sabato ya leo tutakuwa na muda tukijaliwa, sababu tukipanga mambo yote tunasema.